ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Yusabbihu lahu man fi samawati wal ard, hivi huoni kwamba hakika Mwenyezi Mungu vinamsabihi yeye vilivyo katika mbingu na ardhi, watair, na ndege pia, watairu safatin, na ndege pia ambao wanaruka kati ya mbingu na ardhi, safatin, hali ya kuwa ni wenye kuzikunjua mbawa zao na kuzikunja. Kullun qad alima salatahu wa tasbihah, wote hao Mwenyezi Mungu amejua sala zao na kusabihi kwao, kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu alimun bima yafalun, Mwenyezi Mungu ni mjuzi kwa yale yote wanayoyatenda. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kutuonesha kwamba hayo maumbile mlionayo nyinyi wanadamu, msifikiri hakuna viumbe vingine ambavyo vinamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila nyinyi tu mnaleta kiburi, mnaleta uzito, kuonesha kama kwamba Mungu anawahitajia. Mungu hawahitaji nyinyi. Ndio katika hali ile ya kutaka kuwafahamisha na kuwatahayariza waelewe kwamba na viumbe vingine navyo vyote vinamsabihi yeye Mwenyezi Mungu. Akasema, alam tara, hivi hukuona au hivi hukujua? Unaweza ukafasiri hivyo pia. Alam tara, hivi hukujua, kujua kulikokamilika kunakofanana na kuona kwa yakini. Anna Allaha yusabbihu lahu man fi samawati wal ard, kwamba hakika Mwenyezi Mungu vinamsabihi yeye vilivyo katika mbingu na ardhi. Wa minat tasbihi salatun, na katika jumla ya kusabih ni swala. Kuna swala zao ambazo wanaziswali, anazijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaifia yake. Watairu, na ndege wanaoruka baina ya mbingu na ardhi, safatin, hali ya kuwa ni wenye kuzikunjua mbawa zao. Hiyo ni sifa ya ndege. Pale unapoona wanazikunjua, wanazikunja, wanatuambia wanazuoni kwamba pale wanamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanafanya ibada ambayo Mwenyezi Mungu amewapangia, kama kunavyosemwa kwamba inna dharba al-ajniha salatu at-tayr, kule kupiga piga mabawa ndege ndio swala ya ndege. Wa sautuhu wa tasbihu, wa sautuhu tasbihuhu, na kule kutoa kwake sauti ndege akaimba nyimbo mbalimbali. Sisi tunamuona anaimba tu, lakini kumbe anamsabihi Mungu pale. Kama alikuja mara moja Mtume amekaa sallallahu alayhi wasallam, kisha kukawa kuna ndege wamekuja, yule ndege akaja akacheza cheza, kisha akaenda analialia. Kisha akauliza masahaba, vipi, mbona huyu ndege? Akamwambia, mwamjua huyu ndege anasema nini? Akasema, hatujui ya Rasulullah. Akasema, anasema subuhun qudusun rabbuna wa rabbul malaikati waruh.
Kwa maneno anayosema huyu ndege, mnamuona anahangaika hangaika hapa, yeye katika kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha mara moja aliona ndege yule mbaliwayu alikuja mara moja mbele za Mtume, amekaa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, kisha akalia sana, anapumzika, akalia sana, akapumzika, akalia sana, akapumzika, akaimba sana, akapumzika. Akamwambia, mwajua asemacho huyu ndege mbaliwayu huyu? Masahaba wakasema hatujui ya Rasulullah. Akasema huyu anasema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabal laraaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka alamthalu nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun. Kule ndio kule kuimba kwake kwa kwanza. Alipoimba mara ya pili alisema wallahu alladhi la ilaha illa huwa almalikul quddus salamul mu'min, mpaka mwisho. Alipoimba tena alikuwa anamalizia ile aya nyingine, wallahu alkhaliqul bari'ul musawwir lahu alasmaul husna, mpaka mwisho, yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard wa huwa alazizul hakim. Hayo ndio maneno anayosema huyu mbaiwayo. Masahaba wakashangaa sana, wanakumbe hawa ndege pia wanamsabihi Mungu bwana. Si tunaona wanacheza cheza saa nyingine wanaimba na nini, kumbe kule kuimba kwao ni kumsabihi Mungu. Anasema ulama hapa kwamba kupiga mbawa wakazipaparisha zile mbawa zao wale ndege, ndio salatu tair, ndio sala ya ndege ile. Na wakiimba nyimbo zao pale wanamsabihi.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.